Mkubwa sana, na ninashukuru Ofisi ya Waziri Mkuu imeanzisha kitengo cha ufuatiliaji na tathmini na utendaji wa serikali, nacho kifanye kazi kikishirikiana na CAG kwa ajili ya kusimamia fedha zitakazosoma leo na zitakazokusanywa na namna bora na nzuri ya kukusanywa.
Hao ni wachambuzi ambao wataalamu wa uchumi na fedha wamezungumza kwa kina sana tukiwa tunaelekea wakati wote kuanzia sasa, waziri mwenye dhamana ya fedha na mipango atawasili hapa na ile briefcase ambayo ndio imebeba kila kitu, bajeti ya mwaka wa fedha mwaka 2023 2024. Wachambuzi hapa wamesema wanadhani kama trilioni 44 na ushei hivi, kwa hiyo kuna kama ongezeko la trilioni 3. Mwaka jana ilikuwa trilioni 41.48, lakini hayo majibu yake yatakuja kutoka kwenye ile briefcase ya Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba ambaye muda wote kutoka sasa atatokea hapa akituonesha briefcase yake kabla kuingia ndani kwenda kutusomea.
Na tunamsubiri Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr.
Magari yanaingia na huko ndani utamwona waziri wa fedha, huyu hapo waziri wa fedha Daktari Mwigulu Nchemba anawasili hapo, gari hapo imesimama, msaidizi wake anafungula mlango anatoka kwa ajili ya, na kule nyuma kuna naibu wake huyu hapo daktari, na hiyo ndio briefcase hiyo, briefcase hiyo hapo.
Mwigulu Lameck Nchemba aje asome bajeti, makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2023 2024, bajeti kuu ya serikali.